13 ni zetu sisi watumishi, na tukifanya operation wanaotusumbua ni watumishi. Sasa nawaambieni hivi, kwa mfano juzi tulifanya operation, tulikamata watu 60, kuwapeleka mahakamani ni kesi. Mimi mtumishi niko TAKUKURU, mimi sijui nini, kwa nini unafanya? Kwa hiyo naomba niwaambie, nikikamata kijana wako mahakamani, tafadhali sana, nawaombeni sana mkawaambie na watumishi walio ofisini kwenu, kwa sababu tunakamata za askari, nawaambia mahakamani. Ukirudi bima, pikipiki haina bima. Kwa mfano tulifanya operation Ijumaa, tumekamata, amepita highway, tulifanya operation viti mwingine, pamoja na kutoa viti wameweka watu wawili, tunampeleka na hizo wamelipa, imerudi hana bima, tairi bovu, wewe mmiliki unakuja kulipa. Lakini baada ya kurudi unasema mimi mtumishi mwenzio, sijui mimi ni, inakuwa ni kero mpaka mnaanza kutusema vibaya, na kibaya zaidi mnawaambia wa nje waje watuseme, na hata kwenye vyombo vya habari wanaongea. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, mkawaambie watumishi walio chini yenu katika ofisi zenu, tafadhalini sana msitukwamishe kwa hilo, kwa sababu inakuwa ni shida hata kupeleka mahakamani mtumishi tu. Mwanaume unakuta anakulilia, mwanaume ananililia mimi mwanamke nifanye nini sasa? Mpaka unamwambia kama kweli ni hivi, kwa sababu mkuu, sio kwamba tumerudi nyuma. Mimi nina data hapa, hizi hapa, ambazo tangia mwezi wa 6 jinsi tulivyokamata tumepeleka watu 140 mahakamani. Lakini ukiangalia, mimi nasema even if mnaniambia bajaji zina butusu, mimi sina bajaji wala sina pikipiki ya miguu miwili, lakini naambiwa nina bajaji 30. Ukifuatilia hizo bajaji ni za watumishi. Na wewe wa jiji uko ofisini kwako, hao uko wengi wana bajaji zaidi ya 20, lakini zinakuja kwangu. Mimi naombeni operation ikifanyika mtu asiripoti pale, tuachie tufanye kazi. Maka sasa baadaye inafika ubinadamu, mwanaume anakulilia. Sasa ufanye nini? Nenda mahakamani. Na kwa na kila siku OCS hapa. Bwana sasa tufanye nini? Mpaka wengine wanatutishia. Nikienda kumwona nasema afande, kama ni hivyo ni watumishi, basi tuachie wote. Tutafanya kazi. Sasa tufanyeje? Basi afande, tukiruhusu huyu unasema ni mtumishi wa TAKUKURU, huyu sijui mnasema yuko halmashauri, wote hao ni watumishi, basi tuziachie. Ukiangalia watu wanaokuja wote watumishi. Sasa mimi ninawaomba jamani, acha tufanye kazi. Jamani, naomba tusichafuane katika kazi. Kama wewe utaona biashara ya bajaji hailipi, basi nenda kalime Usangu. Nashukuru.
Asante.